Hallelujah. Shalom. Karibuni katika God Standard Session live on Facebook. Ikiwa ni siku yetu ya 4 au session 4 tangu tuanze mtiririko huu. Kama ninaomba uchukue link uanze kutuma kwa ajili ya marafiki, ushare kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki. Ninaomba uchukue link ushare kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wanaotufuatilia. Wakumbushe wengine, unaweza ukawatag kwenye comment ukawakaribisha ili twende sawa, ili twende pamoja. Tafadhali share link. Yeah, tafadhali share link. Jana watu wachache sana wameshare, naomba leo tushare kwa wingi ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Karibu sana. Karibu sana my brother Charles. Karibu sana. Tafadhali share link. Please share the link. Please share the link. Share the link please. Naomba ushare, please share the link ili watu wengi wapate. Wow. Shalom. Nakuona my brother Skawa, karibu sana. Dawson, you're here. Najua leo tena utapiga Facebook Watch. Shalom, shalom. I can see you David Molel. Karibu sana David. Tafadhali naomba ushare link. Ushare link tuambie rafiki zetu tafadhali, session imeanza. A very important session. Ikiwa leo ni siku ya 4, najua tuna mtiririko mzuri sana. Kuna giza Mungu anaondoa katikati yetu, anatufundisha. Mimi mwenyewe personally nimekuwa nikipata vitu vya ajabu sana. Kwa nafikiri ni jambo la hekima sana kushare ili wengine wengi zaidi waone kinachoendelea hata sasa. Kwa hiyo please share the link. Share the link. Well, share the link, invite more people. Wakaribishe watu wengine zaidi. Kama sauti iko fresh na muonekano uko fresh, I mean video, naomba unisaidie kingine, please share the link. Unaweza ukashare kwenye account yako, kwenye group, unaweza ukashare kwenye status ya WhatsApp, unaweza ukashare kwenye group yoyote na kuwakaribisha tu wadau. This is a time we have to come together na kujifunza neno la Mungu kinagaubaga kwa kuchambua taratibu, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Wow, 9 people already here tayari. Naona kanisa limesha kukusanyika, tuko watu 10 tayari. Tafadhali you can comment something. Wow. Wow, Prophet Isaac IPM, karibu sana. Wow. Noela Gift, karibu. Wow, wow, just wonderful, just wonderful. Just wonderful. Esther, wow. Karibu sana Esther. Please share the link tuwapate watu wengi wanaosikiliza wakati huu. Tafadhali share the link, share the link, share the link. Share the link. Hallelujah. Apostle of last generation. Hallelujah. Aise, umeanza kunifurahisha mapema. Oh, Sam Joseph. Ah, Arsenali. Wow, wow. Naona Dawson ameshawatag wengine wakina Eligard Makira wawai kabisa. Safi. Wow. Wow, Esther. Ah, from Swiss. Karibu sana. Tuko pamoja. Okay, tuko pamoja. Just tell somebody, tell somebody. Tuwape wengine kama dakika mbili hivi za kuja. Kwa hiyo tu share link na kuambia jamani mnachelewa. Mnachelewa. Anthony, I'm happy na kuona. Yes, I am ready. I am ready. I am ready to share. Something great is about to happen. Aya, yeah. It's Isaiah son. Amen. Nimebarikiwa sana. Asante kwa kunibariki.
Wow. Hey, Evangelist Teacher Baraka Shibanda. I'm glad you're here, my brother. Nafurahi sana kukuona. Wow. Guys, can we pray? Tuombe alafu tuanze. Tumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nzuri sana kwa ajili ya kuexpound the truth, neno lake kwa furaha zaidi. Yani I'm very happy you can feel it ukiwa hapo. Najua kuna kitu Mungu anasema na sisi leo na muhimu sana kwa ajili ya kujenga kanisa na kufanya tufahamu jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu umetukusanya. Tunajua kuna kitu unachotaka kusema na kila mmoja ambaye yuko hapa na wengine ambao wanakuja. Tunaamini neema yako ipo kwa ajili ya kusaidia kufafanusha maandiko, lakini kwa ajili ya yale ambayo yamekuwa giza kwenye maisha yetu, uelewa wetu juu ya maandiko inaenda kuondolewa leo. Tunashukuru kwa sababu ya neema hii. Tunajua kila anayesikia ujumbe huu, maisha yake yatabadilishwa kabisa. Ufahamu wake juu ya Mungu utaingiwa na nuru ya ajabu kwa namna ambayo uhusiano wake na Mungu utakuwa stable zaidi. Lengo la mafundisho haya ni kujenga uhusiano wa mtu na Mungu anayesikia. Najua neema yako ni kubwa sana kwa ajili ya kutusaidia. Nasi tunapokea hiyo. Na kila anayesikia hataingiwa na confusion ya aina yoyote, hatavurugika kwa namna yoyote, lakini atafika sehemu atasema, God, you are too good, you are too faithful. Na neno lako limehakikishwa mara saba karibuni, limejaribiwa na kuonekana kwamba ni neno imara sana. Nasi tutashuhudia kwenye mafundisho haya na tutaona utukufu wa Kristo ulivyo katika jina la Yesu. Amen. Thank you. Even my wife is watching. Wow, so nice. Hallelujah. Sasa leo nimshukuru Mungu, tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana. I can tell you I'm feeling good. Nafurahi sana jinsi ambapo kuna wadau wanakuja kwa ajili ya kujifunza. I can say something. Tumekuwa tukijifunza tangu siku ile ya kwanza. Leo ni siku ya nne. Tukianza kuchambua ule mfano wa Lazaro na maskini na jinsi ambapo Abraham akamwambia, no, you don't need a lot of stuffs. You need something. Unatakiwa ukutane na kitu cha ajabu sana. Unatakiwa wale watu wakutane na ujumbe ambao umebebwa na Musa pamoja na manabii. Tunakumbuka kabisa. Kwa hiyo tukaanza kutafuta nini ambao ujumbe wa Musa na manabii. Kwa hiyo tukaingia sehemu ya kwanza, tukaangalia Luka 24. Tukaona mambo ya ajabu sana juu ya ambao Musa na manabii walibeba. Yesu mwenyewe akisema, je, hamkujua haya enyi msiofahamu? Kiingereza kimetumia lugha ngumu kidogo. Oh you foolish. Maana yake pamoja na kwamba wamefundishwa hawakuwahi kung'amua kile ambacho alikuwa anakisema. So it is so important tukaelewa ya kuwa kuna ujumbe ambao Musa na manabii waliubeba. Kwa hauhitaji haraka kuelewa, na bitu uisome Biblia yako ukiwa umecheka, ukiwa umetabasamu, and you see everything plain, kama ambavyo tutafanya leo. Kwa tukapita huko mbele tukaona mitume walipokuwa wanapata shida ya kuelewa ujumbe ambao Yesu alikuwa anawaambia, alipofuka akawahakikishia tena ya kwamba lengo kubwa la Injili ni kuelezea ufunuo, kuelezea mateso ya Yesu Kristo, kufa kwake na kuingia katika utukufu wake. Maana yake kupaa kwenda mkono wa kuume wa Baba. Tunaposema mkono wa kuume, we are not actually talking about the right hand. Hatuzungumzi mkono ulioko kulia, tunazungumza the powerful hand of God, au kwenye nafasi ya juu zaidi. Tunajua amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Hiyo ni matokeo ya kazi aliyoifanya. Tunaita kazi kamilifu ya Yesu Kristo, finished work of Christ, ambayo ndio ilipita katika hatua ya mateso, akafa, akafufuka, na kuanzia hapo kuna product ilizaliwa, which I call this is a summary of the gospel. Summary of the gospel kwa lugha rahisi nini? Summary ya injili kwa lugha rahisi ni nini? Imezunguka kwenye maeneo haya tangu tuanze. Sisi wote ni mashahidi, sio formula aliyotengeneza Apostle Shemeji Melayeki. Sisi wote ni mashahidi kwa jinsi tulivyokuwa tunajifunza kwa kuchambua maandiko taratibu na kupitia mitume wanavyofundisha. Tukamwanza Mtume Peter. Jana tukasema hivi, tangu anasema injili ambayo wengi tunaitafsiri kama ni habari njema, haizungumzi tu habari za njema ya kitu gani, lakini hapa imeelezwa tangu tuanze. Injili ambayo ni habari njema si habari ya kitu kingine, bali ni habari ya Yesu kupata mateso, kuzikwa, kufufuka na kupaa. Narudia tena, ni habari ya Yesu Kristo kupata mateso, kufa, kuzikwa, kufufuka na kupaa. Unaona hiyo hako kawimbo? Tunaweza tukawimba. Injili ni habari ya Yesu Kristo kufa, yani kuteswa, kufa, kufufuka na kupaa. Hiyo ni part A. Part B Na matokeo yanayoambatana nayo ambayo ni nini? Tulisema jana, tusoma jana jinsi Paulo alivyo expound tangu Yesu alipoanza kule na jinsi Paulo alivyo expound. Akasema hivi, matokeo ya injili hiyo, matokeo ya hiyo kazi ambayo nimeitaja ya Yesu kuteswa, kufa, kuzikwa, kufufuka na kupaa au kuingia katika utukufu wake ni nini? Ni kutokea kwa kitu kinachoitwa nini? Toba iletayo ondoleo au kufutiwa au kuepushwa dhambi. Ndicho ambacho Paulo ametaja, Petro ametaja mara tatu, ambayo hiyo toba iletayo ondoleo la dhambi, iletayo kufutiwa, iletayo kuepushwa na dhambi. So that is, hiyo ndio message ambayo sio ya Apostle Shemeji Melayeki. Tumeona Yesu akisema kwenye Luka 24 kuanzia mstari wa 46, kuanzia mstari wa ule 27 pia, kwenye mstari wa 27 pia tumeona Paulo akisema, Petro akisema, Petro akasema kwenye the same place, kwenye Matendo ya Mitume 2 tukaona akizungumzia the same thing. Alafu akaenda 3 akazungumzia mara 2. Akaenda kwa Kornelio akazungumza mara 1. Kwa hiyo confirmation yetu mpaka sasa hivi bila kulazimishwa na mtu, tumeona injili ina component hii: mateso ya Yesu Kristo, kufa kwake, kuzikwa, kufufuka na kupaa au kuingia katika utukufu wake, ambayo inaleta, ndio maana anasema mkiamini tufanyeje? Akasema aminini. Kuamini nini? Hicho nilichokisema, ili mpate ondoleo la dhambi. Petro anasema, Yesu anasema, Petro alipokuja kuhubiri siku ya Pentekoste akasema tena ili mpate ondoleo la dhambi. Petro wakati anahubiri tena mbele ya wale watu baada ya yule kilema kutembea kwenye Matendo ya Mitume 3, akarudia tena ili dhambi zenu zifutwe. Alafu akaja kwenye Matendo ya Mitume 10 kuanzia mstari wa 28, jana tumekuwa tunasoma, akasema tena ili apate kumwepusha kila mtu na maovu yake. So that is the summary of the gospel kulingana na tulichosoma kwa Yesu na tulichosoma kwa Petro. Je, wengine wanasemaje? Twende systematic, we are not in hurry until we grasp what is the gospel. Kiasi kwamba tunaweza tukasimama na tukatestify nafasi yetu tulionayo ndani ya Mungu kwa sababu ya ushahidi wa kazi ya msalaba. Ushahidi wa kazi ya msalaba ni ushahidi mkuu kuliko wote. Ndio maana lazima tuwe grounded, tuwe tumeiva kwenye hilo eneo. Tukiiva kwenye hilo eneo, huo ndo msingi, tunaweza tukajenga kitu kingine juu yake. Maana msingi, nyumba bila msingi haiwezi kuitwa nyumba. Kwa hiyo ni vizuri tuende kwa pamoja sasa tuangalie baada ya tumeamua kuanza Matendo ya Mitume, tukamcheki Petro. Tumcheki mtu mwingine leo. Leo tunamcheki nani? Filipo. Na Filipo tunajua habari za Filipo tunaanza kuona kwenye Yohana 1. Tuisoma juzi. Yohana 1. Injili ya Yohana. Yohana 1. Kwa kuna ufahamu ambao tayari alikuwa nao, kwa tutaangalia kidogo kwenye Yohana 1 mstari wa 45. Aha, mstari wa 45 anasema hivi, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, kwa alimuona mwenzake akampa habari, akamwambia tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Kwa alikonfirm kwamba tumeona katika Torati na manabii. Okay. Huyo Filipo tunamuona wapi tena? Kwenye Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume 6. Tunaona maajabu hapa. Mimi siku ya kwanza niliposoma Matendo ya Mitume 6 nikacheka baada ya kuona hawa watu walipopewa kazi ya kugawa chakula, alafu baadaye wakasimama na kuanza kuhubiri Injili. Nikasema hili jambo la ajabu sana. Mtu akishapata ufunuo wa Kristo, huwezi kumfundisha kuwa mtumishi. Yaani cha kwanza ni kutumika. Yaani lazima atashare tu. Labda kama hakupata. Sababu you can't give what you don't have. Ukishaipata ni rahisi kushare. Anasema hata mlango wa 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Angalia hapo. Kwa mstari wa pili, wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Maana yake waanze kugawa vyakula, waanze social work, wakasahau preaching.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Angalia wanaochaguliwa, walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno lile likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano. Stefano tutamuelezea kama sio leo basi kesho. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na wengine. Nitaka uone. Kwa Filipo alichaguliwa kwenye kitengo cha kugawa chakula. Lakini mbali na kwamba alichaguliwa kwenye kitengo cha kugawa chakula, hakuishia tu kugawa chakula. Ndio maana ni hatari sana ukiwa umejaa Roho Mtakatifu alafu unaishia tu kwa mtu mwingine, huwezi kuambia watu habari za Yesu Kristo. Lakini yeye hakuishia tu kwa mgawaji wa chakula, kwa sababu mbele yake, hii ni 6, mbele yake 7, tunaona mtu mwingine akipigwa mawe anaitwa Stefano kwa sababu ya kuhubiri Injili. Sasa tumwache Stefano, twende tumcheki Filipo kwenye mlango wa 8. Mlango wa 8 kuanzia mstari wa 25. Aha. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Yerusalemu, wakahubiri Injili katika vijiji vingi vya Samaria. Malaika wa Bwana akasema na Filipo. Hapa tunamwona Filipo, malaika anaongea naye. Akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi. Wanasema tafsiri yake ni mtu wa Kushi ni mtu kutoka Ethiopia. Asema aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Okay. Chini, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, mpaka mtunza hazina wa malkia. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Kwa alienda kuabudu. Kwa hiyo tayari alikuwa na dini yake. Narudia tena. Kwa tayari huyu Mkushi alikuwa na dini yake. Kwa mtu kuwa na dini kwamba anaabudu haina maana anajua kweli au anaijua Injili. Inawezekana akawa anafanya procedure za kawaida za kidini, lakini haina maana ni mwamini. Kwa it is not enough kwa mtu kuabudu, kupiga magoti, kuinama, kusujudu, kama hana Injili bado anakuwa amepotea. Kwa lazima Injili ifunuliwe hata kwa huyo. Kwa ukimkuta, unaweza ukamkuta mtu yuko kiti cha mbele kanisani anaabudu, ukaogopa kumwambia Injili kwa sababu nafikiri anaijua. No, that's why hutakiwi kuangalia sura ya mtu unaposhare Injili. You just have to say it. You just have to speak it. Kama ambavyo mimi nasema kwenu hapa, sijui wewe ni dini gani au ni dhehebu gani au ni wapi. The most important ni wewe kusikia, kwa sababu kusikia ndiko kunakoleta imani. Aha, anasema mstari wa 28, akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Kwa hiyo alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Hilo ndo swali alilomuuliza. Alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya, alafu akamuuliza, unaelewa? Hichi ni Kiswahili tu cha ambacho ni lahaja. Je, yanakuelea haya yanayosoma? Maana yake kwa lugha rahisi, do you understand what you are reading? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Kwa hiyo alikuwa anasoma tu kama kitabu cha hadithi. Alikuwa anasoma nini? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye, na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili. Kwa hiyo tunarudi tena, tunaanza kuona nabii mwingine akitajwa akifundisha habari za Yesu. This is Isaiah. Huyu ni Isaya sasa. Isaya anasemaje? Alikuwa anasoma sehemu iliyoandikwa, aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeelezea kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au habari za mwingine? Kwa nabii huyu towashi anasoma habari za Yesu, lakini hajui kama anasoma habari za Yesu. Anafikiri huyu nabii alikuwa anamuelezea, Isaya alikuwa anajielezea mwenyewe au kuna mtu anamuelezea? That is the most important question tunapotaka kuelewa maandiko. Kwenye maandiko hatutafuti vitu, tunatafuta mtu.
Hello. Kwenye maandiko hatutafuti vitu, tunatafuta mtu. Ndani ya huyo mtu ndo kuna vitu. Ndo maana nikusomea juzi Yohana 5, nafikiri kuanzia mstari wa 38. Yesu anasema mwayachunguza maandiko mkifikiri mtapata uzima kwenye hayo maandiko, lakini hayo maandiko ndio yanayonishuhudia, wala hamji kwangu ili mpate uzima. Kwa hiyo uzima haupatikani kwenye maandiko, uzima unapatikana kwenye mtu anayezungumziwa na maandiko. Narudia tena, this is very powerful. You keep this, it is your life. Uzima haupatikani kwenye maandiko, unapatikana kwa mtu anayezungumziwa kwenye maandiko ambaye anaitwa Yesu. A good question aliyouliza huyo towashi. Aliuliza, huyu mtu, huyu Isaya anasema habari zake au habari za mtu mwingine? Powerful. Akianza andiko hilo, angalia, Filipo naye hakumchelewesha. Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko hilo hilo, akukimbia hilo hilo, akihubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Sasa Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremkia wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone. Angalia alichokisema. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto alipokuwa akipita, akahubiri Injili katika miji yote, akafika Kaisaria. Swala la kwanza tunajiuliza, haya maneno aliyokuwa ameyasema huyu towashi na Filipo akamwelezea yanapatikana wapi? Tunaenda kwenye kitabu cha Isaya, tunaangalia Isaya, kitabu cha nabii Isaya, Isaya 53. Tutapita hapo tuone namna ambapo yeye aliposoma Isaya hakuangalia mambo yanayomhusu Isaya au yanayomhusu yeye, aliuliza hizi habari zinamhusu nani? Isaya 53. Alikuwa amekoti mstari wa 7 na 8. Maana mstari wa 7 na 8 unasema alionewa lakini alinyenyekea wala hakufunua kinywa chake. Hiyo inazungumzia mateso ya Yesu, very plain. Kwa ni Injili. Anasema kama mwanakondoo alipelekwa machinjoni, hiyo ni mateso. Na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, maana yake alikubali kutii mpaka mauti ya msalaba. We understand that. Naam, hakufunua kinywa chake, kwa kuwa kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, maana yake aliuliwa. Kwa hiyo ni nini? Kifo cha Yesu Kristo. Na maisha yake ni nani aweza kusimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi walio hai. Maana yake amepelekwa karibu kaburini, amekufa. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Hiyo maana yake nini? Ondoleo la dhambi. Angalia Isaya anavyo preach the gospel. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri, na katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Mbele anaendelea kusema, lakini Bwana aliridhia kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Angalia, Yesu alifanywa dhabihu kwa dhambi. That is the gospel. Ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Ataona uzao wake, maana yake nini? Ataona matokeo ya kufa kwake ambayo yataonekana siku nyingi. Actually ni nini hiki? Huu uzao wa kifo cha Yesu nini? Tulisema imani iletayo, imani ambayo inaleta kinachoitwa nini? Toba iletayo ondoleo la dhambi, ambayo hiyo ndio inayo create kinachoitwa nini? Kanisa. Ndio maana mwili wa Kristo uliojengwa baada ya ufufuo ni kanisa. Anasema ataona mazao ya taabu yake, kanisa, na kuridhika. Maana yake Yesu akiona kanisa ataridhika. Kwanza, this is my best job ever. Aha. Anasema atawafanya wengi, angalia, atawafanya wengi kuwa wenye haki. Kwa wenye haki sio kitu cha kujitengenezea, ni kitu cha kufanywa na nini? Na Yesu. Atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Tunakumbuka Petro alivyosema jana ya kwamba ili apate kumwepusha kila mtu na maovu yake. You see the gospel is so straight even kwa Isaya. Anasema kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu. Hiyo ndo maana nini? Yesu kuingia katika utukufu wake au kuketi mkono wa kuume wa Baba. Powerful gospel preached by a folk called Isaiah.
It's so good. Yani ni tamu. Unasoma you enjoy. Anasema naye atachukua, anasema kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawa nyara pamoja na wao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, lakini alichukua dhambi za watu wengi. Sasa hivi ndivyo Isaya alivyoona. Yeye amesema alichukua dhambi za watu wengi, which is alipomuona Yohana, yeye alipomuona asema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Haleluya. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi za ulimwengu. Anasema alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hapa kuna kitu kikubwa sasa ambayo Isaya anatuonyesha. Sasa naomba tuwe makini kwa sababu naenda kuonyesha kitu ambacho ni kipya, sijakipitia tangu tunaanza. Mstari mlango wa 54, hii habari inaendelea. Haikuishia hapo. Ila inaonekana kama Isaya 53 imeisha, lakini habari inaendelea. 54:1 inasema hivi: imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa pasa sauti yako, kwa kuimba piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na watandaze mapazia na maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Sasa cha kwanza nataka nikufundishe kitu leo, namna ya kutafsiri haya maneno yaliyofuata. Haya maneno yaliyofuata tunayapata wapi kwenye vitabu vya Agano Jipya? Tunayapata kwenye kitabu cha Wagalatia, Galatia 4. Wagalatia 4. Wagalatia 4 kuanzia mstari wa 21. Wagalatia 4. Wagalatia 4. Galatia iko mbele ya, kama umeona Wagalatia 4, nataka tusome hapa. Wagalatia 4 mstari wa 21. Anasema niambieni 4:21. Okay. Tusome kuanzia mstari wa 21. Anasema niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano. Angalia, naomba unote kitu hapa. Very important. Anasema Abraham alikuwa na wana wawili. Jambo la kwanza unafumba macho unauliza, Abraham alikuwa na wana wawili? Jibu la kwanza, hapana. Sasa hawa wana wawili ni nini? Hawa wana wawili walikuwa wana portray kitu kikubwa sana. Kwa sababu Abraham alikuwa na watoto wengine baadaye, na alikuwa na mke mwingine anaitwa Ketura. Ila huwa maandiko hayamzungumzi sana kwa sababu hai-explain kile ambacho Mungu alitaka kuexplain. Akimuhusu Yesu Kristo. Ketura hamuhusu Yesu Kristo. Kwa sababu tunatanua kile ambacho maandiko yanasema. Anasema Abraham alikuwa na wana wawili. Hawa wana wana kazi maalum sana. Charles, naomba utulie tafadhali. Abraham alikuwa na kazi maalum sana. Hawa wana wawili walikuwa na kazi maalum sana. Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sorry, Isaka na Ishmael. Walikuwa na kazi maalum sana. Ndio maana huku Paulo anataja kama alikuwa na wana wawili. Sasa hawa wana wawili ni nini? Anasema lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Maana yake alizaliwa kwa jitihada za mwanadamu. Anasema mambo haya na yule mwingine kwa ahadi, maana yake kile ambacho Mungu aliahidi, ambayo ni nani? Ni nani? Ni Isaka. Mstari wa 24, mambo haya husema kwa mfano. Kwa hiyo hiyo ndo nasema ni typology, ni lugha ya picha inayotufundisha habari ambazo zimefunuliwa na Yesu Kristo. Anasemaje? Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hao ndio maagano mawili. Kwa Isaka na Ishmael ni maagano mawili. Kwa maana hao ndio maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai. Agano lilotoka kwenye mlima Sinai Tunajua ni agano ambalo ni sheria au torati litoka kwenye mlima Sinai, lizalo utumwa ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, mama yetu ambaye ndiye mama yetu sisi. Huyu mama yetu sisi anataja hapa nini? Paulo ni Sara. Ni Sara. Anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana ambaye ndiye mama yetu sisi. Nataka uone jambo la ajabu. Watu wengi sana wakisoma habari za Sara na Hajiri, hii habari ya maagano mawili hawaoni. Kwa nini? Kwa sababu hawatafsiri maandiko ya Agano Jipya kwa kutumia jicho la Yesu Kristo au jicho la maandishi yalitokea baada ya Yesu Kristo. Wengi wakiona, acha mimi nilikuwa nikiona, nilikuwa nazungumza ndoa za mitara, nilikuwa nazungumza Hajiri alikuwa mjakazi, kuangalia usitembee na mjakazi, namna ya kukaa na mjakazi, sijui usimuumize mjakazi, usimfukuze, fanya na hii na nini. Lakini sicho lengo la maandiko. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinafunuliwa kikubwa sana. Ndio maana Paulo akaanza kusema hayo mambo mnayoyaona ni mfano. It was not a true sin. Sio sin yenyewe, sio tukio lenyewe. Ilikuwa ni mfano likieleza tukio linalokuja mbele. Naomba twende taratibu tu, tutaona kitu cha ajabu. Kwa hiyo anasema huyo Isaka na huyo Ishmael ni matokeo ya maagano mawili. Agano ambalo ni jitihada za wanadamu na agano ambalo ni ahadi za Mungu. Kumbuka Sara alimzaa Isaka sio kwa jitihada zake. Alijua kwamba nimefika mwisho. Ngoja nikushangaze kidogo. Unaposoma habari za watu ambao walipata shida kupata watoto kwenye maandiko ya Agano la Kale, utagundua Mungu alikuwa anapitisha shule moja muhimu sana ya Agano Jipya ambalo limepatikana kwa Mungu mwenyewe kufanya kazi yake kwa njia ya Yesu Kristo, alafu sisi wenyewe tukarithi kile ambacho amekifanya. Ndio maana ili agano letu ni agano la urithi tulilolipokea kwa kazi aliyoifanya Yesu. This is very important. Lakini agano la Ishmael linalozaa utumwa ambalo ni Hajiri, angalia sana anavyosema, ambalo ni Hajiri iliyopatikana mlima Sinai, lengo lake ni kuleta utumwa. Anaposema utumwa, maana yake ni kuwatumikisha wanadamu waingie katika jitihada za kutafuta kukubaliwa mbele za Mungu kwa jitihada zao. Kwa tutaona huku mbele tunapoendelea namna ambavyo nimeyatafsiri haya maneno, sio kwamba nimetoa hewani. Sasa tumesoma kwenye Isaya, anasema hivi, imba wewe uliye tasa. Angalia anachosema Paulo kwa Wagalatia. Furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyu aliye na mume. Kwa hii hapa ni nini? Ilikuwa ni tafsiri ya Agano Jipya ambayo Isaya alisema akimrifaa Sara. Kwa wakati Isaya anamrifaa Sara, alafu akaforesee miaka mingi baadaye akatamka habari za Agano Jipya. Alafu alipotamka habari za Agano Jipya kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Paulo naye akaona kitu hicho hicho na akaanza kuifunua kwa namna ya ajabu sana. Akasema, imba wewe uliye tasa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti yako wewe uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi. Anasema, basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ulivyo na sasa. Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa yule aliye muungwana. Kwa hiyo anasema sisi sio watoto wa agano lililopatikana kwenye mlima Sinai. Sisi ni watoto wa yule muungwana ambaye ni Sara. Kwa Yesu alichokifanya, alitengeneza agano ambalo jitihada za kushinda dhambi zilifanyika ndani ya mwili wake ili wanadamu wapokee matokeo ya jitihada yake.
Ndio maana sisi tunaamini kazi yake ili tupate ondoleo la dhambi. Tumeona jana kitu ambacho ni cha ajabu sana, ambacho tunasema that's the core message of the gospel. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Stefano na Filipo alikuwa anamfunulia towashi. Towashi alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya. Kwa sababu tumeshaona hiyo. Tumeshaona hiyo, sasa tuangalie mtu mwingine. Kwa tumeona alivyotumia. Conclusion yako ni kwamba Filipo alihubiri Injili kwa kutumia vitabu vya manabii. Hapa nabii anayetajwa ni Isaya. Kumbuka ya kwamba Yesu alisema habari za kufa kwake. Kwa Yesu anasema habari za kufa kwake, kuzikwa na kufufuka haziko hewani, hazikuokotwa mahali, zimeandikwa na Musa na manabii wote. Na hapa ndipo tulipotoka kumuona nabii mwingine anayeitwa Isaya, ambayo tumeona kwenye Isaya 53 na Isaya 54, na Paulo ana confirm kwenye Wagalatia. Hiyo ni rahisi kabisa kuelezea alichokuwa anamaanisha. Sasa naomba leo kidogo tumpitie Stefano, alafu nafikiri tutamalizia hapo. Tutapitia Stefano alafu tutamalizia hapo leo. Stefano anapatikana kwenye Matendo ya Mitume. This is very powerful. Matendo ya Mitume 7. Hallelujah. Sasa Matendo ya Mitume 7 ni great exposition. Ngoja tu nikwambie, ni exposition kubwa ya kwanza mimi kuanza kuona ya mtu anayezungumzia habari za Injili. Alifanya exposition kwa kuanza Mwanzo 14. Alianza Mwanzo 14, 12. Tunasoma hivi: Kuhani mkuu akasema, je, mambo haya ndivyo alivyo? Naye akasema. Manake baada ya Stefano kukamatwa, akapelekwa mbele ya wakuu wa dini ili aweze kujibu mashtaka. Mashtaka gani? Ya kuhubiri habari za Yesu. Sasa alipopewa nafasi hakuchezea nafasi hiyo, akaanza kufanya a great exposition of all time. Angalia, ndugu zangu na baba zangu, mstari wa kwanza huo, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Harani, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayokaa ninyi sasa. Wala hakumpa urithi humu hata kiasi cha kuweka mguu. Akaahidi kwamba atampa iwe milki yake na ya uzao wake baadaye alipokuwa hana mtoto. Ibrahim huyo. Mungu akanena hivi kwamba wazao wake watakuwa wageni katika nchi ya watu wengi, ya watu wengine, nao watawafanya kuwa watumwa, nao kuwatenda mabaya kwa muda wa miaka 400. Anazungumzia Waisraeli. Asema, na lile taifa watakao wafanya watumwa nitawahukumu mimi, alisema Mungu. Baada ya hayo watatoka nao wataniabudu mahali hapa. Akampa agano la tohara. Basi Ibrahim akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12 wazee wetu. Hapo amesogea mbele kabisa. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye Yusufu, akamtoa katika dhiki zake, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri. Hiyo ni summary ya Biblia anaipiga kuanzia Mwanzo 12. Anasema basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani na dhiki nyingi. Misri na Kanaani na dhiki nyingi, wala baba zetu hawakupata chakula cha kuwatosha. Hata Yakobo aliposikia kuwa huko Misri kuna nafaka, akawatuma baba zetu mara ya kwanza, maana yake wale watoto wa kwake. Hata safari ya pili Yusufu akajitambulisha kwa ndugu zake, jamaa ya Yusufu ikawa dhahiri kwa Farao. Yusufu akatuma watu akamwita Yakobo babaye na jamaa zake wote pia, watu 75. Basi Yakobo akashuka mpaka Misri, akafa yeye na baba zetu, wakachukuliwa mpaka Shekemu.
Wakazikwa katika kaburi lile ambalo Ibrahim alinunua kwa kima cha fedha kwa wana wa Hamori huko Shekemu. Anazidi kwenda mbele. Basi mstari wa 17, basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahim ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyefahamu Yusufu. This is summary. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huo akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanaye. Hapo maana yake ameshaingia habari za anaanza kuingia Kutoka. Ametoka Mwanzo anaingia Kutoka. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwamba kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamwona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi. Yule aliyekuwa akionewa akampiga huyo Misri. Alidhani kwamba ndugu zake watafahamu ya kuwa Mungu anawapa wokovu kwa mkono wake. Angalia anapozungumza kwa habari ya Musa. Lakini hawakufahamu. Unajua hii ni Musa alikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Tumesoma jana kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 ya kwamba Mungu atawainulia nabii ambaye anafanana na mimi, anasema huyo msikizeni yeye, ambaye alikuwa anazungumza habari za Yesu Kristo. Anasema kwa mkono wake, lakini hawakufahamu. Siku ya pili, mstari wa 26, siku ya pili yake akawatokea walipokuwa wakishindana, akataka kuwapatanisha akisema, enyi bwana zangu, ninyi ni ndugu, mbona mnadhulumiana? Lakini yeye aliyemdhulumu mwenziwe akamsukumia mbali akisema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri jana? Kwa akagundua kwamba siri imefichuka. Musa akakimbia kwa neno hilo, akakimbia hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai. Just be patient, kwa kile nataka tuone hapa. Katika mwale wa moto kijitini. Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani atakaye kuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Yule Musa waliyemkataa. Can you see something about Jesus hapa? Ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi pale walipokuwa wanapigana? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi. Can you imagine something? Anayefanana na Kristo. Musa anayefanana na Kristo. Anasema kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti, huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara kati ya nchi na Misri, just like Jesus alichokifanya, na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40 Musa alikuwa akifanya ishara na ajabu. Musa, mstari wa 37, Musa, Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu. Umeona, tumesoma jana hiyo 12, Kumbukumbu la Torati 18, 15. Kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu. Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Kwa hiyo Musa alipokea maneno ya uzima. Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii. Nani? Musa. Bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Hawajasema kwa matendo yao, kwa mioyo yao wakarejea Misri. Maana yake walikuwa wanaonekana wako jangwani, ila in their heart mambo yao yote yalikuwa Misri. Hawakuwa kwenye kile ambacho Mungu alikuwa anawaelezea. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakao tutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata alipoenda mlimani kuomba. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi za mikono yao, sanamu. Basi Mungu akagairi, akawaacha ili waabudu jeshi la mbinguni, na kama ilivyoandikwa katika cha nabii, je, mnitolea dhabihu na sadaka miaka 40 katika jangwa, enyi nyumba ya Israeli?
Hapo maana yake ana quote sehemu nyingine ambayo nabii amesema, nanyi mlichukua hema ya Moleki na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mpate kupita Babeli. Anasema ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa, ya kwamba asifanye sawasawa na mfano ule aliouona, ambaye baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele yao baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Angalia sasa hapo anapoenda mbele zaidi. Lakini Suleiman alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu katika nyumba, aliye juu hakai katika nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, kama alivyo mbingu ni kiti cha enzi, kiti chako ni kiti changu cha enzi, na nchi ni pa kuwekea miguu yangu, na nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote? Angalia anachosema. Kwa hiyo Stefano anaonyesha kitu cha ajabu sasa. Anaanza kusema kitu ambacho wao walikuwa wanakitumaini, hekalu. Anaanza kulisema vibaya kwa kusema ya kwamba hiyo mnayoita hekalu, mnayoona kama Mungu anakaa ndani, Mungu hawezi kukaa kule. Kwa nini sasa hekalu ilijengwa? Hekalu ilikuwa ni picha ya mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana Yesu sehemu nyingi amesema hivi, libomoeni hili hekalu nami nitalijenga ndani ya siku tatu, akiwa anamaanisha mateso, kufa na kufufuka kwake. Alafu akasema nitajenga hekalu lisilojengwa kwa mikono, lisilofanywa kwa mikono ya wanadamu, ambalo hekalu lile tunajua ni mwili wake. Kwa hiyo tafsiri ya mwili wa Yesu ambao ni hekalu ni nini? Ni kanisa ambayo ni mimi na wewe tunaoliamini jina la mwana wa Mungu pekee. Hilo ndilo linaloitwa hekalu. Kwa hekalu ilikuwa ni lugha ya picha ya kumzungumzia Kristo. Kwa hiyo lile hekalu lilipovunjwa, maana yake alipouawa, kilichotokea likazalia kinachoitwa nini? Kanisa. Kwa kanisa ni uzao wa kazi ya Yesu Kristo, sio uzao wa mtu yeyote, sio kazi ya mikono ya wanadamu. Kwa hiyo ni kama vile Mungu alikuwa anaonyesha kitu ambao akili zao hazikukamata. Lakini sisi tunaelewa ya kwamba tunaposoma habari za hekalu hatuwazi makusanyiko, hatuwazi sehemu iliyojengwa, tunawaza mwili. Ndio maana Paulo anawaambia Wakorinto, hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu ambalo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa Mungu hakuwa na nia, nisikilize vizuri, hakuwa na nia ya kukaa katika hekalu iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Alitaka hekalu iliyojengwa kwa mikono yake. Hekalu iliyojengwa katika mikono yake ni mwili wake Yesu Kristo, ambao ulipobomolewa lile hekalu ambao ni mwili wake, likazaliwa hekalu lenye nguvu zaidi ambalo ni Mungu ndani ya wanadamu. Ndio maana Roho wa Mungu akikaa ndani yako, anakaa ndani yako kwa sababu wewe mwenyewe ulivyo ni hekalu la Mungu. Ndio maana Mungu anakaa ndani yako kwa Roho Mtakatifu. This is very powerful. Lakini angalia atakachokisema ambacho kimemfanya apigwe mawe. Haya mambo aliyosema ndio amefanya apigwe mawe, kwa sababu wale walikuwa wameweka tumaini lao juu ya hekalu la kimwili. Hawakuwa na ufunuo sahihi juu ya hekalu ambalo alikuwa anazungumzia Mungu kwa vinywa vya manabii, kwa Musa, kwa Daudi. Ile hema ya kukutania ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Ile hekalu ilikuwa ni picha ya Yesu Kristo. Kwa maana tunasema manabii wote, Musa na manabii wote wanakubaliana kwenye jambo moja tu: kufa, kufufuka kwa Yesu Kristo na kupaa na kuingia kwenye utukufu wake. Anasema hivi, enyi wenye shingo ngumu msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ndivyo hivyo hivyo. Kwa ukiona shida waliokuwa wanaleta wana wa Israeli ni kwa sababu walikuwa hawaelewi ujumbe wa Kristo. This is very powerful. Hawaelewi ujumbe wa Kristo ambao Musa alikuwa anawasilisha kwao. Kuna namna Musa alikuwa anawasilisha ujumbe wa Mungu, lakini walikuwa hawaelewi. Sasa ili tumalize leo, nitakupa ujumbe wa kwanza ambao Paulo, ambao Petro, no, ambao Musa alihubiri. Ujumbe wa kwanza ambao Musa alihubiri na hawakuelewa. Kwa mfano, mana iliyoshuka.
Yesu alisema hivi, hiyo mana waliokula baba zetu ilikuwa ni nini? Haikutoka kwenye, ilikuwa ni mfano wa mwili wangu. Kwa hiyo Waisraeli walihubiriwa habari za Injili kwa mifano. Kwa mfano, mana ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Nyoka wa shaba ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Tutaangalia huko nafikiri kesho. Nyoka wa shaba ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Mwamba uliotoa maji ulikuwa ni mfano wa Yesu Kristo. Lakini haya mambo yote, nyoka, mwamba, mana, waliidharau. Waliidharau ilikuwa ni picha ya kutoheshimu kazi ya Yesu Kristo. Ndicho anapotafsiri Yesu anapozungumza kwamba ile mana waliokula ilikuwa ni mfano wa nini? Mwili wangu. Ndio maana akafundisha, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Alikuwa anazungumzia habari ya walichokuwa wanakula wao, ilikuwa ina portray au inaelezea habari za Yesu Kristo. Kwa ni kweli kabisa tunakubaliana na sisi ya kwamba Kristo amedhihirishwa kwenye Musa, kwenye maandiko ya Musa na manabii ya kwamba atakuja, atakufa, atateswa, ataingia katika atafufuka na kupaa au kuingia katika utukufu wake. Alafu baada ya hapo wataingia kila mtu, anasema kila anayemwamini atapata ondoleo la dhambi au kufutiwa dhambi zake au kuepushwa maovu yake. Hiyo ndiyo Injili. Ndicho ambacho Musa na manabii walizungumza na kuiweka wazi. Ndicho alichohubiri Filipo, ndicho alichohubiri Stefano, ndicho alichohubiri Paulo, ndicho alichohubiri Yesu, alichowafundisha mitume na wakaelewa. Kwa hiyo tunaelewa sasa nini maana ya Mathayo 28. Nafikiri tutamaliza hapa. Wow. Nini maana ya Mathayo 28? Tutasomaga Mathayo 28. Nafikiri ni kitabu cha mwisho kabisa, Mathayo 28. Kuanzia mstari wa 19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Awafundishe yote aliyowaamuru. Aliwaamuru mambo gani? Tumesoma jana juzi kwenye Luka 24. Anasema hivi, mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Ambayo ndo anaambia nendeni mkafundishe hayo, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Mambo gani haya ambayo anatakiwa akafundishe? Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo anasema hivi, Injili ikihubiriwa lazima ionyeshe habari ya toba na ondoleo la dhambi. Toba inayozungumziwa hapa sio tunayofanyaga, kwa sababu watu wengi wanajua toba inaombwa, lakini hapa toba ni kugeuka, kugeuka, kumgeukia Kristo, kwa sababu anayeliamini jina lake ndiye atakayeokolewa. Kwa ni njia rahisi kabisa ya kuelewa Injili, kwamba Injili inazungumza around the tomb, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na kupaa kwake, ambayo hiyo Injili ndani yake ndiyo inayomfungua mtu. Kwa nini inamfungua mtu? Kwa sababu Paulo anasema ye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu kwa ajili yake. Kwa hiyo Yesu alisuffer unnecessary suffer. The necessity of the suffering was me and you. Ili Mungu akituona atuone sisi tumekuwa haki yake, sio kwa ajili yetu, lakini kwa ajili ya ile kazi aliyoifanya. Kwa hakuna mwanadamu anayeweka mkono juu ya kazi ya Mungu. Hekalu hili analolijenga Mungu halijajengwa kwa mikono ya wanadamu, limejengwa kwa jitihada za Mungu. Yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo ndiye anayeingia ndani ya waamini na kuhakikishia ya kwamba wamesamehewa dhambi zao.
Na kuhakikishia kwamba amesamehewa dhambi zao. This is very important. Kati ya ushuhuda anaofanya Yesu Kristo ni kushuhudia habari za haki walionayo waamini. Hii inakufanya utembee kifua mbele katika imani juu ya Mungu na kuishi maisha ya kumfurahia huyu Mungu aliyekata vifungo vilivyokuwa vinakufunga vya dhambi. Ndio maana namaliza kwa kusema it is very important injili ihubiriwe. It is very important Yesu ahubiriwe, kwa sababu yeye ndiye awezaye kuwahesabia watu uhuru kutoka kwenye dhambi. Hakuna mwanadamu kwa jitihada zake atajiita mimi ni mwenye haki, kwa sababu ni mtu ndiye anayehubiria wengine haki. Ndicho alichomwambia Kornelio jana Petro. Petro tumesoma jana, alimwambia ili apate kuwahesabia watu haki, ili awe mhukumu na mwenye kuwahesabia watu haki. Kwa haki yangu niliyo nayo sio haki niliyopata kwa jitihada zangu, ni haki niliyopata baada ya kupokea kazi ya msalaba, baada ya kuamini ya kwamba Kristo alikuja akafa kwa ajili yangu. Hii kila Mkristo anatakiwa kuielewa. Hii inakupa ujasiri mbele za Mungu. Pasipo hii hakuna mtu mwenye ujasiri mbele za Mungu, kwa sababu kila mtu atakuwa na sin conscious kwenye ufahamu wake. Hawezi kuomba ipasavyo, wakati wote atajihisi hajakamilika. Akitaka kuomba anafikiria leo sijatenda kitu yoyote. Anawaza kwanza, nimefanya kimeo gani? Anatafuta kwanza ajikamilishe yeye. Na Mungu alijua ya kwamba wanadamu wako kwenye changamoto, kwa hiyo akafanya jitihada zake mwenyewe akamleta Yesu. Sasa nitaeleza kwa nini alileta kingine kwenye mlima Sinai na kuleta kingine Yerusalemu. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amefuatilia session hii leo. Ninajua kuna kitu ambacho amekipata. Asante kwa sababu ya kutushuhudia kwenye maandiko matakatifu ya kwamba Kristo alikuja akateswa akafa kwa ajili yetu, na si hivyo tu, alipozikwa alifufuka, ambayo ni ishara ya kwamba sisi wote tumefufuka pamoja naye, tukafanywa kwa kanisa lisilo na mawaa, kwa sababu tunaamini kazi aliyofanya kwa ajili yetu. We are eternally sanctified. Tumeoshwa kwa damu hiyo iliyomwagika. Tumeingia katika agano la damu ambayo Kristo alikufa kwa ajili yetu ili tupate kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa Mungu akitazama anasema njoni kwangu wanangu, njoni kwangu wanangu, kama alivyokuwa anasema kwa Yesu Kristo, kwa sababu nafasi yake ametupa. Alipokuwa anasema kwa Yesu Kristo anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Na sisi kama yeye alivyo tumekuwa wana wapendwa, tumekupendeza kwa sababu tumeamini kazi iliyokupendeza wewe ambayo ni ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kila anayenisikia kama anapitia changamoto yote, natamka uponyaji wa kimungu ukapate kumgusa na akawe huru katika jina la Yesu. Hiyo hali naikemea, imwachie katika jina la Yesu. Asante kwa sababu injili iokoayo roho yake, nafsi yake na mwili wake pia upate kuponywa katika jina la Yesu. Amen. Guys, I love you so much. Thank you for watching. Thank you for following. Asante sana Esther Happiness. Mungu akubariki sana kwa kufollow. Jonas, you never miss a session. Asante sana. Monica, haukosi kabisa, yani nakuona. Musa John, karibu sana. My brother from Congo DRC, Paul Burhana, karibu sana. Oh, my MD. Thank you for watching, Joe. Thank you for watching. Oh, Charles, my brother from Arusha. Pastor Yosia na watu wengine wengi ambao wamekuwa wakiangalia. Wow, even my mbunge wangu jamani alikuwa naye anaangalia, Julius. Mungu akubariki sana mheshimiwa, asante kwa kuangalia. My mentor was here already. Also Edwin Mosha, pastor, thank you for being here. Clement, Mungu akubariki sana. I love you guys. Nafikiri kesho tutaendelea kwenda ndani zaidi. Kuna mambo mazuri sana ambayo tutayafunua huko mbele. Lengo ni kufanya wewe uwe stable kwenye masuala yanayoitwa niko ndani ya Kristo. Unaposema I am in Christ unamaanisha nini? Unaposema mimi ni Mkristo unamaanisha nini? We want that stability, lakini iwe grounded, sio na habari za kufikirika, scripture. Kwa tutaendelea huko mbele kwa mbele tukiendelea kuchambua. Asante Geraldine Kempo, asante Honest Gaspar, asante Matias. Thank you everybody. Mkuu wangu wa shule, asante mwalimu. Wow, Mpeguzi, Monica, my chuomate mwingine Raymond. I can't do all of them. My brother Nyaronga, see you tomorrow. Love you guys. The peace of our Lord Jesus Christ is with you guys. Enjoy your moment.